Za wakati huu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA, kipindi ambacho tunajadili mambo mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi pamoja na siasa. Leo kubwa mno ama mada ambayo tuko nayo mezani, tutajadili kuhusiana na fursa za ufundi stadi, lakini tutajikita zaidi katika suala zima la ushonaji. Jina langu ni Ramadhani Fupi, lakini siko peke yangu, bali nipo na mgeni wangu hapa Bwana Elia Kimwena ambaye yeye ni mwenyekiti wa kituo cha ufundi stadi kilichopo eneo la Machimbo kinachofadhiliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Niko naye hapa kwa ajili ya kutupitisha na kutueleza kuhusiana na fursa pamoja na mambo kadha wa kadha ambayo yanapatikana katika kituo hiko kinachojihusisha na suala zima la ushonaji. Na mheshimiwa, kwanza karibu sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia nikupongeze kwa uwepo wako hapa, maana kama tunavyojua hali si nzuri, tukiangalia hata namna ulivyonielezea mpaka unafika hapa, shughuli ilikuwa si ya kitoto, mambo yalikuwa magumu kidogo, lakini umefika, ni jambo la kushukuru. Na lakini kama tulivyotanguliza hapa, kubwa mno tutagusia kuhusiana na suala zima la fursa za ushonaji, na nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mmeanzisha kituo chenu kinachojihusisha na kuwafunza ama kutoa mafunzo ya ushonaji kwa vijana. Lakini kabla hatujafikia huko, kwanza tuanzie katika hiyo taasisi yenu, mtupe kidogo historia ama ufafanuzi kuhusiana na hiyo taasisi yenu.
Asante sana mtangazaji.
Ndio.
Kifupi nitoe tu ufafanuzi ama maelezo machache namna ambavyo kahistoria kadogo. Kituo chetu cha mafunzo ya ufundi stadi UVCCM Machimbo kimezinduliwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 5 na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Ilala anayefahamika kwa jina la Juma Mizungu.
Ndio.
Na baada ya hapo tumekuwa na mwendelezo mzuri. Nakumbuka tarehe 14 mwezi wa 6 makamu mwenyekiti UVCCM Taifa Madam Rehema Sombi alifika kwenye kituo chetu na kutuchangia vyeleani vinne.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ametupa moyo wa kuendelea zaidi.
Wa kuendelea zaidi.
Lakini si hivyo tu, katika huo msafara wake walikuwepo watu wadau. Walikuwepo wadau mbalimbali ambao walisapoti vyeleani vitatu. Kwa hiyo katika msafara mzima wa Madam Rehema Sombi wa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu tulipata jumla ya vyeleani 7.
Ndio.
Lakini historia iko hivi. Kama nilivyokufahamisha, mimi ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la Machimbo, kata ya Kipunguni, wilaya ya Ilala, jimbo la Ukonga.
Ndio.
Sisi kwenye ziara zetu huwa tuna ziara. Kila kiongozi huwa ana ziara kwenye maeneo yake. Kuna zile ziara za mashina ambazo mimi zinanihusu zaidi.
Sawa sawa.
Nilikuwa nafanya ziara za mashina, leo naenda shina namba 1, kesho naenda shina namba 2, hivyo mpaka mashina yangu yote 20 yalipokamilika.
Yanakamilika.
Lakini baada ya mashina yote kukamilika, nikarudi nikakaa na kamati yangu ya utekelezaji. Kwenye mashina tulipokuwa tunapita, tulikuwa tunachukua changamoto, tunachukua mahitaji, tunachukua nini zaidi ambacho kimezungumzwa na watu wengi. Lakini changamoto kubwa tulioiona, vijana wengi wanataka ajira. Unakuta kijana anakuambia, bwana mimi mwenyekiti naomba unisaidie nipate ajira. Ukimuuliza wewe umesomea nini, anakuambia mimi sijasomea kitu chochote, Lakini anataka ajira.
Lakini anataka ajira. Sawa. Tumeona sasa hapo kwamba sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinatatiza sana watu katika jamii hasa vijana ni swala la ajira.
Ndio.
Mkaja na mpango wenu wa kufungua hii taasisi ambayo inajihusisha na ushonaji.
Ndio. Ndio.
Sasa tuangalie kuna tatizo la ajira, alafu mmefungua taasisi yenu, maana kama fursa, mwitikio wa vijana sasa katika swala zima la ushonaji upoje?
Mwitikio ni mzuri na ni mkubwa. Kwa nini nasema ni mzuri na ni mkubwa? Baada ya kugundua ya kwamba jamii inayotuzunguka ina uhitaji wa ajira, hasa vijana, tukasema hatuwezi kumshika mtu kumpeleka leo huyu mpeleke hotelini, leo si umpeleke wapi.
Ndio.
Tunachotakiwa kukifanya kiujumla ni kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuwasaidia wote. Kwa hiyo tulichokifanya sisi, kuna madam anaitwa Madam Lilian Boyfire ambaye ni mwalimu wa kituo.
Ndio.
Nilienda nikamfuata kwa sababu nilikuwa najua ni taaluma yake.
Ndio.
Nikamfuata nikamwambia, madam, kuna vijana tumezunguka kwenye ziara zetu, imeonekana wana shida ya ajira. Lakini mimi kama mwenyekiti, wazo ambalo limenijia ni natamani sana tuwe na kituo cha ushonaji ili tuwapatie ujuzi.
Unajua ukimpatia mtu ujuzi, anaweza kwenda kutafuta hata wateja mwenyewe.
Mm.
Ni tofauti anakwambia nahitaji ajira lakini hajui, yani hana taaluma yoyote.
Ndio, ndio. Nianzie wapi? Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza na madam, madam akakubali, akasema mimi niko tayari na nitajitolea. Sihitaji malipo, nitajitolea. Mimi kitu kikanitatiza sana.
Mm.
Nikarudi nikaenda nikakaa kikao, bahati nzuri na kamati yangu ya utekelezaji, tukazungumza, nikamwambia mimi bwana, katika ziara tulizozunguka, wengine ni mashahidi, mmeona vijana wengi wanalalamika ajira. Vijana wengine wanajiunga na jumuiya, wanatamani kuendelea kuwepo kwenye jumuiya lakini hawana kitu cha kufanya na wanatamani wawe na kitu cha kufanya, tunafanyaje? Tukapeana homework ya kwamba twende nyumbani, kila mtu akatafakari wazo gani tunaweza kufanya ama tukafungua kitu chochote kile cha kuwasaidia vijana wenzetu. Kwa hiyo tulivyoenda, kila mtu akaja na mawazo yake. Mimi nikatoa wazo la ushonaji. Nashukuru vijana wenzangu na kamati yangu ya utekelezaji wakaniunga mkono kwenye hilo wazo langu la kuanzisha kituo cha ushonaji.
Mm. Cha ushonaji.
Na nguvu zaidi nimeipata wapi?
Mm.
Yupo mwenyekiti wa mtaa wa Machimbo anaitwa Yohana Isaya Nyaiho.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Alinisapoti moja kwa moja cherehani moja, lakini yuko mwenyekiti wa CCM wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kipunguni anaitwa Boazi.
Sawa sawa.
Mwenyekiti Boazi, Mungu ambariki sana.
Amin, amin.
Yaani katika kutoa kwangu mawazo, mtu wa kwanza kusema ya kwamba njoo nyumbani ni yeye.
Ni yeye.
Na nilipofika nyumbani akaniambia fungua hapo, akanipa funguo, fungua hapo, nikafungua. Akaniambia umeona nini? Nikamwambia nimeona vyerehani viwili. Akaniambia vichukue. Nikavichukua. Akaniambia si mmepewa ofisi na chama?
Ndio, ndio, ndio.
Nikamwambia ndio. Ile ofisi yenu ya chama muigeuze iwe ofisi ya kituo kwa sasa.
Mm. Sawa. Ina maana vijana tayari washaitikia katika kujiunga na ushonaji. Sasa labda kuna gharama yoyote ambayo inahitajika kwa kijana yoyote anayetaka kujiunga na kituo chenu cha ushonaji?
Ya gharama zipo na gharama ni ndogo. Kwa gharama kwa mwezi tunatoza shilingi 5,000.
Kiasi gani? Kwa mwezi 5,000.
Kwa mwezi shilingi 5,000. Ni kwa nini tumefanya hivi?
Ndio, ndio.
Kikubwa ambacho kimetupelekea tufanye hivi ni kwa sababu wapo vijana wengine ambao wanaishi mazingira magumu, na sisi tunaamini kabisa na tunashuhudia kwa macho yetu ya kwamba fulani hata hiyo 5,000 kuitoa ni mtihani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumetoa fursa kwa bei ya chini kabisa shilingi 5,000 ili hata yule ambaye anaweza akadunduiza dunduiza mia mia mpaka kwa mwezi 5,000 haiwezi kumkosa.
Mm.
Lakini jambo zuri na la kipekee ni kwamba mwezi huu unaokuja wa 12 tunaenda kufanya mahafali kubwa ya kuwatoa wale walioingia tuseme muhula wa kwanza na kuingiza tena wengine watakaoingia kwa awamu ya pili.
Ndio, ndio. Mm.
Na sio kuwatoa tu, bali tunatoa walimu.
Sawa sawa. Mm. Walimu waende wakawe walimu kwa jamii huko sasa.
Waende wakawe walimu kwa jamii, kwa sababu wameshaanza kushona. Wameshaanza kushona na ni mafundi. Hata mimi zipo nguo za chama ambazo wametushonea na tunavaa.
Ndio, ndio.
Kamati yetu ya utekelezaji kiujumla. Kuna mashati yetu ya kijani ambayo nadhani kwenye nimekukaribisha kwenye mahafali utafika, panapo majaliwa utajionea mwenyewe, na tunatamani wote tutakao kuwa ndani ya mahafali tuvae nguo ambazo zimeshonwa na wale watoto, na wao wenyewe watavaa nguo walizoshona wao wenyewe.
Sawa sawa, shukrani sana. Naam, naam. Mm.
Ni kila mtu anavaa nguo aliyoshona yeye mwenyewe.
Mm.
Huo ndio mtihani mkubwa ambao mwalimu wao amewapatia.
Sawa sawa. Na bila shaka nadhani watafaulu huo mtihani. Sasa turudi katika jamii. Mmeanzisha kituo cha ushonaji. Ni kweli vijana wameitikia. Jamii inayozunguka, jamii kama jamii, wao kama wao, ni fursa zipi ambazo wanazipata kutokana na iko kituo ambacho mmekianzisha?
Mimi nadhani fursa kubwa ambayo jamii inapata ni watoto wao ama watoto wa jamii husika, hiyo jamii yetu ya machimbo na jamii ya watu wengine ambao wapo karibu na maeneo hayo ya machimbo, vijana wao, hata wafanyakazi wako, familia zimeamua kabisa wafanyakazi wao wa ndani wanachukua baadhi ya baada ya muda fulani wamepangiwa kabisa, sababu sisi tuna muda kuanzia saa 3 mpaka saa 6, alafu tunapumzika lisali moja saa 7, tunaanza saa 8 mpaka saa 11.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya familia zimeamua, si tu zimechukua binti yuko nyumbani anafanya kazi, Bali ana muda wa kufanya kazi, lakini baada ya ule muda wa mchana wanaruhusu aje kwenye kituo kujifunza.
Mm.
Na sasa inapelekea ya kwamba amekuja kufanya kazi, lakini siku akija kuondoka, anaondoka akiwa na ujuzi ambao unaweza kumsaidia kwenye maisha yake.
Ndio, ndio.
Lakini bado jamii inaendelea kutupa moyo sisi kama viongozi wa kituo, inatutia moyo, inatuambia kwamba mmeanza na kozi moja, ikiwapendeza muongeze kozi nyingine, kwa sababu vijana bado wapo wengi, na vijana wengine wanapenda kozi, wengine wanaweza kuwa wanapenda kutengeneza simu, wengine wanaweza kutengeneza kitu kingine chochote, wengine wasipendelee mambo ya kushona.
Ndio, ndio. Nyingine. Ndio, ndio. Sawa, lakini tayari mshakuja labda na mawazo kwamba kozi ipi ambayo nyingine mtaianzisha?
Tayari.
Ni kozi ipi au ni bado kozi ya mapambo?
Kozi ya mapambo. Ya mapambo.
Kwa hiyo jamii ijiandae sasa, kwa yule ambaye ni mpenzi wa mapambo, ajiandae kwenda kusoma zaidi hapo kupata ujuzi.
Sahihi kabisa.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Mlimani TV popote ulipo, ni mwenyekiti wa kituo cha ufundi stadi kinachojihusisha na ushonaji eneo la Machimbo, akituelezea fursa zinazopatikana katika kituo hiko. Naam, mwenyekiti, tumezungumza mengi.
Ndio.
Kwa ufupi, ni upi hasa wito wako kwa jamii?
Mimi wito wangu kwa jamii, tutambue tu ya kwamba jamii yetu inatuhitaji.
Ndio, ndio.
Na sisi tunahitaji jamii, na tushirikiane na jamii. Unapokuwa kwenye nafasi yoyote, jaribu kuangalia watu wanaokuzunguka ni watu wa aina gani, alafu wavae wale watu uwe ni wewe, alafu muone namna gani ya kuishi pamoja kwa kusaidiana.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ndio kilichonikuta mimi baada ya kuona jamii inayonizunguka ni ya watu wa aina gani, nitawezaje kuwaongoza kwa mfumo upi? Nikaona mfumo rahisi wa kuwaongoza ni kuwa nao kama familia, tunakaa chini tunazungumza, na ukinikuta mimi Machimbo nipo, nazungumza na kila mtu, naishi vizuri na kila mtu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Si kwa sababu tu nimepata uongozi basi mimi nikikaa hata kwenye gari nimefunga vioo sionekane.
Yaani wewe ni wewe tu basi. Kwa hiyo lazima uchanganyike na wewe.
Maisha yanatuhitaji, maisha ya kawaida yanatuhitaji sisi kuchanganyika na watu, lakini ili ugundue shida za watu unaowaongoza lazima ushuke, ukae pale walipokaa wao ndio utaelewa, lakini usipokaa mazingira ya kwao kama huwezi kuwaelewa.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Kituo chenu kipo Machimbo.
Ndio.
Inawezekana kuna Watanzania wengi sana, na hata kama kuna watu wengine ambao wao si Watanzania lakini wapo katika nchi hii wanatamani kujiunga na kituo chenu, labda kuwapata kwa njia rahisi ambayo anaweza kuwapata kama kutakuwa na mawasiliano yoyote, au kwa namna yoyote ile, ili mradi tu mtu akiwa na uhitaji wa kujiunga na kituo chenu, aweze kufika hasa kimawasiliano.
Sawa, kwa namba ya simu unaweza kunipata moja kwa moja kwa 0659837722, 0659837722. Lakini kwa mawasiliano mengine ya kawaida, kituo kama nilivyosema kipo Machimbo, mtaa wa Machimbo, kata ya Kipunguni, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, wilaya ya Comrade Saidi Side Sultani, mwenyekiti wa CCM wa wilaya.
Si pa kupotea kabisa.
Au ukipotea kabisa, yupo mwenyekiti wetu wa CCM mkoa anaitwa Abbas Mtemvu, lakini yuko Madam Nasra.
Ndio, ndio.
Hao ninaozungumza ni watu ambao wanasupport haya tunayoyafanya. Nasra Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini yupo Madam Rehema Sombi, kama nilivyosema ni mtu ambaye amekuja kituoni ametushika mkono, ni makamu mwenyekiti UVCCM taifa, bila kumsahau jemedali wetu Ali Mohamed Kawaida, mwenyekiti wa UVCCM taifa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini zaidi katika huo mtaa wetu wa Machimbo, ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia, Rais Samia anatupenda wana Machimbo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ipo shule ya sekondari ambayo inajengwa ya ghorofa 5, zimetolewa zaidi ya 1.5 billion.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kupitia kipindi chako naomba nimpongeze na nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametujali sisi wana Machimbo kwa kutuletea ghorofa.
Ndio, ndio.
Tutakuwa tunakaa juu kabisa kule ikiisha, then tutakuwa tunapanda juu kule tunasalimia chini.
Sawa sawa.
Yeah, nashukuru sana.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru sana, lakini pia tutazidi kuwasiliana kuangalia ni watu aina gani nao pia wanatamani kujiunga na hiyo fursa ambayo umeielezea hapa. Inawezekana kuna watu wengi sana wanatamani lakini wanashindwa huko watafikaje.
Okay.
Lakini bila shaka naamini vijana watajitokeza kwa wingi sana ili waweze kupata Ujuzi huu na ambao utaenda kuwasaidia katika jamii yao. Basi mimi nikushukuru sana.
Sahihi kabisa. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Na mtazamaji popote ulipo wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni bwana ama mwenyekiti wa kituo cha ufundi stadi UVCCM kilichopo eneo la Machimbo kinachojihusisha na suala zima la ushonaji, na kubwa mno tulikuwa tunazungumzia ni fursa zipi ambazo zinatolewa na kituo hiko. Kubwa mno aliloliomba ni kwamba vijana wajitokeze ili kuweza kushiriki kupata ujuzi ambao utakwenda kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Jina langu ni Ramadhani Fupi. Mpaka kufika hapa sina la ziada zaidi tu ya kukushukuru wewe kwa kuwa nasi toka pale tulipoanza mpaka hapa ambako tumefikia tamati ya kipindi hiki.